Yo, hebana, mambo vipi? Mambo nakuaje mtu wangu nguvu ambaye of course kila siku tunakuwa tunapeana news na habari mbalimbali za burudani na zote ambazo zina trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Moja ya issue ambayo inazidi kuzungumzwa sana kwenye mitandao ni kuhusiana na Haji Manara, lakini pia na Zaylissa ambao inasemekana wawili hawa tayari wameshaweza kuchukua 50 za kila mmoja na kuendelea na maisha yake. Sasa ambaye alishakuwa ex wa Zaylissa, namzungumzia Dulla Makabila, ameachia ngoma yake siku ya leo, ambayo hiyo ngoma bana imekuwa na vitu vingi sana ndani yake, ikiwemo ni baadhi ya maneno ambayo wengi wametafsiri kama ni vijembe kwa Haji, na yeye amefunguka kupitia interview kwamba ile ngoma ni special kabisa kwa ajili ya hiki ambacho kinaendelea mitandaoni. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Haji, kwa kuna ile ngoma ambayo amezungumza baadhi ya mambo. So Dulla amefunguka kwamba yupo tayari kuweza kurudiana na Zaylissa kama itatokea basi kutakuwa kuna hiyo chance baada ya kuweza kuachana na Haji Manara. Ikumbukwe Dulla alikuwa kwenye mahusiano naye kwa muda mrefu sana kabla hajaenda kwa Haji. So jambo hilo Dulla limekuwa likimuumiza sana hapa katikati na kumweka kwenye mtafaruku na changamoto mbalimbali kuweza kutoelewa nini ambacho kimeendelea. So baada ya kutokea kwa mtafaruku huo kwa siku ya jana, Dulla ameonekana yuko sahihi na ameonekana kuwa wazi kabisa kuweza kuendelea kwenye mahusiano na huyo bibi ambaye anaitwa Zaylissa. Maoni yako ni yapi na nini ambacho unamshauri Dulla kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Je, aweze kuendelea au aendelee na maisha yake kama ilivyo kawaida, aweze kuendelea na life lake lingine kabisa na aweze kuachana naye kwa sababu time gone my friend, so muda unazidi kwenda zaidi. Kwa hiyo weka komenti yako hapo chini, zani nitakuja kusoma nayo baadaye kidogo. Mimi naitwa Chris Jayala na hapa ni Chris.